Kwa wafanyabiashara baada ya kuwapunguzia kodi na mlolongo mrefu wa usajili wa bidhaa zao na mahali wanapotengenezea bidhaa hizo. Kwa sasa hivi TBS tunatoa leseni moja kwa viwanda vinavyotengeneza vyakula ambayo inakuwa imehusisha mambo yote ikiwemo ile ilikuwa inaitwa premise registration, ikiwemo food product registration. Kwa hiyo vyote vinaingia kwenye leseni moja ambayo ni ya ubora inatolewa na TBS. Ukishapata leseni moja inakuwa inahusisha kazi zote zilizokuwa zinafanywa na TFDA. Lakini pia mambo ya tozo yamepungua sana kwa sababu TBS haijaongeza tozo yoyote kwenye hizo bidhaa, kwa sababu tulikuwa mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo ilivyokuja TBS ni kama imehalalishwa rasmi kwamba sasa TBS ndio waifanye. Kwa hiyo hakuna tozo iliyoongezeka. Hilo limempunguzia mwananchi mfanyabiashara gharama kubwa kwenye biashara zake anazofanya kila siku. Kwa hiyo tozo itakuwa ni moja ya upimaji tu, si vinginevyo. Kuhusu bandari ya Dar es Salaam hapa ambapo wakala wa forodha wanapohusika na uondoshaji wa mizigo, TBS tunakuja kuwaelimisha kazi, utaratibu wa kazi, kusudi mwisho wa siku tunapoondoka hapa hawa wafanyabiashara na hawa wakala wa forodha tuwe tunaongea lugha moja. Ukimkuta wakala wa forodha sehemu au anajua kazi za TBS pale bandarini, yaani inapokuja mzigo, wakala wa forodha anatakiwa afanye nini ili kurahisisha uondoshaji wa mizigo kwa upande wa TBS. TBS ina maana wakala akiwa na nyaraka zote ambazo zinatakiwa, akajaza fomu zile za kuomba kutoa mizigo kwa wakati, ambapo sasa hivi tumeingia online. Mteja au wakala wa forodha hana haja ya kuja TBS kwa ajili ya kufanya application. Anaweza akakaa nyumbani wapi akajaza fomu kwenye kompyuta yake akatuma, hata akiwa Uganda, hata akiwa Kenya, anaweza kuomba akiwa huko huko bila kufika TBS. Kwa hiyo tunarahisisha hivyo kusudi ule utoaji wa mizigo bandarini uwe wa haraka zaidi, watu wasichelewe. Kwa maana hata wakati wa uchukuaji wa sampuli, watu wanachukua sampuli, wale maofisa wa TBS kwenye mizigo inayotakiwa kuchukua sampuli, tunaenda kufanyia kazi TBS kwa uharaka, kwa maana kwamba majibu yanapotoka, hizi process nyingine ziwe zimeshakamilika, basi mizigo inatoka kwa wakati. Kwa hiyo ni katika kurahisisha kazi za bandarini pale mizigo itoke kwa haraka na TBS isiwe kikwazo.
Mheshimiwa, tumeona kwamba mabadiliko ya hii sheria mpya ambayo ya kuiondoa ile kazi inayofanya TFDA mojawapo inakuja TBS, labda kwa kiasi gani inaweza ikarahisisha utoaji wa huduma pale bandari?
Urahisi wake ni kwamba ni pale ambapo mizigo ilikuwa ikiingia, kwa mfano ya chakula na vipodozi, TBS tunapima, alafu TFDA nao wanapima. Unakuta mteja anakwenda kulipa gharama nyingine TFDA, analipa nyingine TBS. Alafu majibu sasa yalipoenda TFDA na yaliyoenda TBS hayaji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta mteja anakaa muda mrefu anasubiri. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni sehemu moja ni TBS, ina maana mteja ahangaiki kwenda kwingine. Akifika pale TBS anafanya maombi yake, sampuli inachukuliwa, inapimwa, majibu yanatoka, anatoa mzigo wake. Kwa hiyo ni urahisi wa namna hiyo, haendi sehemu nyingine, ni TBS tu.
Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara? Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara?
Wito wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa Shirika la Viwango Tanzania, wahudhurie hizi semina ambazo tunaziendesha kwa ajili ya kuwapa taratibu na kuwafunza jinsi ya kufanya kazi zao za kila siku kwa utaratibu ambao unarahisisha kufanya kazi zao na TBS. Tunawaelimisha wakitoka hapa, ina maana mtu atakuwa na hata yale ambayo alikuwa anaenda kumuuliza jirani au nani, atakuwa anayajua mwenyewe. Akifanya application, anafanya application akiwa anaamini kwamba TBS wanahitaji ABCD. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake kufanya kazi zake haraka kuliko ilivyokuwa awali kama alikuwa haelewi taratibu.